Timu ya Zanzibar kutoka kule visiwani ilikuwa inakutana leo na ndugu zao Tanzania Bara, mchezo uliokamilika kwa dakika 90 zote, huku Zanzibar ikiibuka na ushindi wa magoli 2-1. Himid Mao akiifungia Tanzania Bara goli la kwanza, lakini Hamisi Suleimani akaisawazishia Zanzibar Heroes kabla ya Ibrahim Hamadi kuweka bao la pili la kuwapa ushindi timu kutokea visiwani Zanzibar na kufanya matokeo kuwa 2-1, na kwa matokeo hayo yamewapandisha Zanzibar Heroes mpaka nafasi ya kwanza kwenye kundi A, huku ndugu zao Tanzania Bara ikiwa na alama moja tu. Lakini baada ya mchezo huu kumalizika, nini maoni ya makocha?
You cannot underestimate anyone. This is football. Mtu yote anakuja mbele yako, you have to play for 90 minutes. Sawa jamani? Huwezi kuunderestimate mtu yoyote. This is a very difficult group. Okay, we throw away 3 points. I didn't fail on tactical. If you look in possession, we possess more than them in the first half. So I didn't fail on tactical. I fell on desire. The desire of one. And it's not my job to step in the pitch. It's the player then to step in the pitch and do that.
Naweza kuwashukuru wachezaji wangu waliweza kusurvive na ile hali. Tuliweza kudominate, tulicreate nafasi nyingi kipindi cha kwanza, tulipoteza chance, walipata chance chache kabisa na waliweza kuitumia, ndo mpira. Lakini tulirudi second half kwa atmosphere nyingine na another tactics. Baada ya kuona tactics ya kwanza ilifeli, tulikuja na plan B. Thanks God wachezaji wetu walipokea maelekezo ambayo tuliwapa, walifanya. That's why we deserve to get result.
Baada ya kupata tathmini hiyo kutoka kwa makocha, ni zamu ya kuwasikia manahodha kutoka Zanzibar Heroes pamoja na Tanzania Bara. Huyu hapa ni Himid Mao pamoja na Suleimani Selembe.
Matokeo ni mabaya kusema kweli. Yeah. Mchezo ulikuwa mbaya sana, lakini nafikiri tulifanya makosa machache ndio tugharimu. Yeah, lakini game sidhani kama ilikuwa mbaya.
Kwa kweli tumejisikia furaha sana kwa sababu ukiangalia mchezo wenyewe ulikuwa kwa kwetu sisi kama kwamba mpaka walimu walikuwa wanaamini sisi tushapoteza, kwa sababu ilikuwa tumetanguliwa kwa goli moja ambalo lilikuwa limetuvunja moyo hadi timu yenyewe kupanguka. Kwa hiyo tumefurahi sana kupata ushindi.
Lakini mwanzoni mwa mchezo kabisa mapema, Kevin Yondani, beki huyu wa timu ya Tanzania Bara, aliweza kupata jeraha na mpaka akapelekwa hospitali. Zanzibar Heroes inaongoza kundi A ikiwa na alama 6, huku ndugu zao Tanzania Bara yenyewe ikiwa na alama 1 tu. Hatujui michezo inayofuata, lakini mi bado nipo nchini Kenya kwenye mashindano haya ya Challenge 2017 kukufikishia kila kitu kitakachojiri hapa kwenye mashindano haya. Lakini leo hii nipo Machakos kwenye uwanja wa Kenyatta, na hayo ndio yaliyotokea siku hii ya leo. Michezo mingine bado inaendelea. Mimi ni Jacob Mbuya.